Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo hujasubscribe katika chaneli hii, unaweza ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata masomo haya. Leo ni Dominika ya tatu ya kipindi cha Pasaka, ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 13 hadi ile aya ya 15 na ile aya ya 17 hadi ile aya ya 19a. Petro aliwaambia watu wote, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkamtaka mpewe muuaji. Mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Basi sasa, ndugu, najua kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hayo. Ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu. Kiitikio: Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Bwana atasikia nimwitapo. Kiitikio: Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Wengi husema, nani atakayetuonesha mema? Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Wengi husema, nani atakayetuonesha mema? Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Kiitikio: Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe peke yako Bwana, peke yako ndiwe unijiliaye kukaa salama. Kiitikio: Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote sura ya 2 aya ya 1 hadi ile aya ya 5a. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu amekamilika kweli kweli. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Somo katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 aya ya 35 hadi ile aya ya 48. Wafuasi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu.
Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa. Akakitwaa, akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristu. The Servant Media inakutakia Dominika njema.